Asifiwe.
Praise God.
Tunasema mwenye watoto mshike watoto,
Please hold the kids.
ni muda wa kusikia neno la Mungu. Tunasema asante kwa sababu Mungu ni mwema,
Thank God because He's wonderful.
fadhili zake ni za milele.
May His will is forever.
Hatutachoka kusema asante kwako wewe ambaye uliyekuja kuisikia neno la Mungu.
We won't be tired to tell you thank you for you who came to hear the word of God.
Unajua kuna kitu kila leo napenda kuambia mtoto wa Mungu,
You know, there's something I want to tell each day.
kuisikia kiu na njaa neno la Mungu ni neema.
To hear the thirstiness and hunger of the word of God is very important.
Siku hizi ambazo tunazoziendea,
These days that we're living,
tunaenda katika siku ziko ngufu sana katika maisha yetu,
it's days of really hard.
na kuna vitu mingi ambavyo vinakuwa ndani ya maisha yetu
There's a lot of stuff which is inside our house, our life,
vinaendelea kushuka kila leo kila leo.
which is coming each day.
Ndio maana wakati unaona Mungu anakujalia neema,
That's why you see when God gives that grace,
anakujalia neema, unakuja unaisikia neno la Mungu.
He gives that grace to come and hear the word of God.
Familia yako inashimama inakuja kusikia neno la Mungu.
Your family standing up to come and hear the word of God.
Watoto wako wanakuja kusikia neno la Mungu.
Your children coming to hear the word of God.
Ni kitu ya thamani nakuwa nawaambia,
It's something important.
sababu hii neema ambayo tunakuwa nayo kila leo,
Because the grace that we have each day,
siku moja itafika.
one day will happen.
Mwili ni dhaifu,
The body is very weak.
na mwili yetu inapenda tufanye vile vyenye inataka,
And our body is telling us to do what it wants.
lakini Biblia inatuambia
But the Bible is telling us,
hatutaenda kwa tamaa za mwili yetu.
we won't go with the envy of our bodies.
Haiko kusema mwili yetu inasema tufanye hivi ndio tukue.
It's not because our body is telling us to do this, we should do it.
Inabidi tunaangalia kufanya mapenzi ya Mungu.
We have to follow the will of God.
Mapenzi ya Mungu ni ya thamani kwa ajili ya maisha yetu.
The will of God is very important in our lives.
Kila leo nakuwa nawaambia ndugu zangu,
Each day I tell you,
siku moja hii neema ambayo tunakuwa nayo itaisha.
one day this grace that we have is will have an end.
Na ikifika mwisho
And when the end comes,
itakuwa nguvu na itakuwa leti kwa ajili ya maisha yako kwa uamuzi.
it will be really hard. And it's going to be late for you to believe.
Unajua, kuamua kitu katika maisha ya mtu
You know, to decide something in somebody's life
ni kitu kinakuwa ndani yako.
is something which inside you.
Kama kitu kiko ndani mwako, ni wewe ni kufanya nini? Ni wewe kuamua.
It's something inside is for you to decide.
Lakini sababu wakati unaamua,
Because when you decide,
hapo ndio utapiga nini? Utapiga hatua kwenda mbele.
it's when you take a step and go forward.
Nakuwa namshukuru Mungu sana
I thank God a lot
kuona watoto wetu wanaendelea kuisikia neno la Mungu.
to see our children continue hearing the word of God.
Unajua kuna kitu napenda nikiseme,
You know something I want to talk about?
kuishi na mtu ambaye asiyesikia neno la Mungu,
To live with somebody who doesn't like to hear the word of God,
kuishi maisha ambayo usiyosikia neno la Mungu.
to live a life that you don't want to hear the word of God,
Kuna wengine wanasema inakuwa kama gisi unalala na nyoka ambayo unaiweka,
it means you're sleeping with a snake that you're keeping there.
sababu nyoka unaweza ukaifanyia vitu utaivifanyia,
Because you can do anything for a snake,
lakini wakati itakukamata na kupiga
but when it bites you, it's very dangerous.
ni hatari sana. Ukiona baba anaenda kanisani,
If you see a father going to church, thank God for that.
shukuru Mungu. Ukiona mama anaenda kanisani, shukuru Mungu.
If you see a mother going to church, thank God.
Ukiona watoto wanaendelea kupiga hatua kwenda kanisani, shukuru Mungu.
If your children are going to church, thank God.
Sababu kuishi na wazazi ambao wasiojua neno la Mungu
Because living with a parent who doesn't know the word of God,
ni kama unaishi na mtu ambaye iko tofauti, achanganyikiwa saa yote.
it's like living with somebody who's very confused.
Naisema vile nataka nikwambie uelewe nini.
I want to make you understand.
Kitu ya samani pale ni kushimama, ni kuomba Mungu,
Something important is to stand up and pray.
sababu weye njo uko pale unakaa kwa kushimamia familia yako,
Because you are the one who should pray for your family.
kupigana kwa ajili ya watoto wako,
You fight for your children.
kupigana kwa ajili ya maisha yako.
You fight for your life.
Haujue nini watu wanafikiria.
You know what people think about.
Unajua kwetu nyumbani kila leo nakuwa nasema
Back home I say this each day.
wengi wanataka maisha ya haraka,
A lot want a quick life.
ndio maana unaona wanaenda kunjia ambazo sisi humpendeza Mungu.
That's why they take ways which does not please God.
Wanatafuta maisha ya haraka sababu aone nini itatokea.
They want a quick life so they can know what's going to happen.
Ndio maana unajiona kunafika kwa na wasanii wengine wanaenda njia ambazo zisizompendeza Mungu.
I will see a lot of servants go take away which does not please God.
Wengine wanaenda kutoa sadaka ili wafanye watoke kwenye wako.
And some give sacrifice so they can live where they are.
Na wengine wanalia kila leo, kwa nini niko na maisha hii, naweza kutaka niendelee.
And some cry each day and they say, I want to continue.
Lakini ni siri moja inakosekana ndani ya maisha na roho yetu,
But one secret is missing in the heart
ni kutokujua nani tajiri wa maisha yetu,
is to know who's the rich in our lives.
ni kujua nani ambaye iko na mlango.
Who had that door? Amen.
Ndio maana unaona wengine wazazi wanasadaka watoto.
As we see some parents, they sacrifice their own kids.
Unajiuliza ilifika fikaje
You ask yourself, how can it happen?
kutokwenda kuisikia neno la Mungu,
For not going to church to hear the word of God,
na tamaa inaingia kwa maisha ya haraka, itakusukuma kwenda kujia zenye hazifai,
and envy enter quick. It will take you the way that you shouldn't take.
na wakati unafika huko unajikuta umeteleza,
And when you go there, you fail.
inakuwa nyuma.
It's too late.
Ndio maana nakwambia kuishi na mtu hapendi kusikia neno la Mungu.
That's why I'm telling you to leave somebody who doesn't hear the word of God.
Jua kama uko na changamoto inabidi uombe.
You have to know that you have something really hard. You must pray.
Mara nyingi nakuwa napana mfano kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
A lot of time I give my own examples.
Kama inakuwa nashimama kwenye madhabahu, mimi nasema leo
If I stand up on the altar and I say this, it's a grace.
sababu ni neema. Mimi nilioa nika watoto na mke wangu,
I got married, I have kids, and I have my wife.
lakini mambo ya kanisa ikukuwa rahisi.
But church wasn't easy.
Nilikomana katika maisha ya Kikristo.
I grew up in Christianity life.
Familia yote ilikuwa wa Kristo, lakini hiyo njia niliitoka nikaiendea pembeni.
My whole family was Christian. But I left that way and I went outside.
Ilikuwa changamoto kweli,
It was really hard.
ilikuwa changamoto katika maisha.
It was really hard.
Lakini sababu mke wangu alikuwa anasimama kila leo,
But because my wife was praying each day,
alikuwa anaomba, napiga magoti,
she was praying and leaning down.
namwambia ndiyo, mwende kanisani,
I would say, you guys go to church.
fanya kazi ya Mungu, na mimi naenda kupigana.
Do the work of God. And me, I'm going to fight.
Lakini njia tulizipitia zikuwa nzuri,
But the way that we take was not good way.
njia tulizipitia zikuwa rahisi,
The way we took was not easy.
lakini kwa ajili alikuwa anasimama naomba.
But because she stood up and prayed,
Leo niko hapo kwenye madhabahu na ihubiri Injili.
I'm here on the altar and I'm preaching the word of God.
Ni kusema kile kenye kiko ndani yako ndio kitakusaidia wewe kusimama, ndio kitakusaidia wewe kuonekana,
It means what is inside you that will help you to stand up, that will help you to show,
na ndio kitakufungulia njia.
and that will open the doors. Amen.
Unajua tunalia tunasema maisha, maisha iko nguvu, maisha.
We cry each day, we say life is hard.
Tunataka maisha, tunataka maisha.
We want a good life, want a good life.
Lakini ukitaka maisha mazuri
If you want a good life,
ni ndani ya Yesu.
it's inside Jesus Christ.
Sababu ndani ya Yesu kile kyote ambacho unasimama kwa acho na ile yote mkono atafungua kwa ajili ya maisha yako, itakuwa na maisha ya raha.
In Jesus Christ, everything that you stand up with, and when you open, it will be a really good life.
Utakuwa hauko tajiri, utakuwa hauna vitu ya samani, Lakini Bwana atakushushia roho.
You won't be rich. You won't have many Things. But God will bring a spirit.
Na wakati Mungu anakushushia roho, unarizika na maisha ambayo uko nayo.
And when you bring that spirit, you feel comfortable with what you have.
Ukishafika kurizika na maisha ambayo uko nayo, pale unaona Mungu anaendelea kutembea kwa ajili ya maisha yako, na ingine inaendelea na timilika mara moja bila kujua.
When you feel comfortable with what you have, and you see God starts working in your life. And others continue coming without you knowing.
Mtu atakuuliza ilikuwa kwaje,
People ask you how happened.
hautajua la kusema.
You won't know what to explain them.
Njoo mara moja saa moja nakuwa nashukuru Mungu, sababu mimi nilikuwa siko mtu wa maombi kweli,
That's why I always thank God. Because I was not a prayerful person.
lakini ilikuwa na shujaa, alikuwa na shimama,
But I had somebody who was standing up there.
alitumika kazi.
She works really hard.
Na wewe tumika kazi, sababu kuna kitu kinatokea katika maisha yetu, ni wewe na mimi kupambana nacho.
You too work hard. Because there's something will happen in our life. It's for you and I to fight for it.
Wakati unapambana nayo, ndiyo utaona mkono wa Mungu, njoo utaona muujiza kutoka kwa Mungu, njoo utatendewa mema kila leo.
When you fight for it, it's when you see the hand of God. That when you see miracle comes from God. That will see miracle each day.
Inabidi kupambana bila kuchoka.
Fight without getting tired. Amen.
Unaona leo unaweza kuwa umeamka asubuhi,
You see, today you can wake up in the morning.
amani iko tu,
There's peace.
sababu shetani ni mtu ambaye hapendi amani katika maisha.
But because the devil doesn't want peace,
Analeta kitu kidogo peke yake.
he brings something small.
Ile kitu kidogo ikikuja, sababu ni hewa ambayo shetani anatuma kila leo,
When something small comes, because the spirit the devil will send each day, things change.
mambo inabadilika tu. Unajiuliza ni nini?
You ask yourself, what's happening?
Mambo mazuri, tulikuwa vizuri, hali ilikuwa nzuri, lakini msekonde moja tu peke yake inageuka.
Good things were good. The air was good. But in 1 second, it just changed.
Wakati unamwendelea kumsimamia Mungu, wakati unaenda kutia tegemeo kwa Mungu, utasikia unahepa kidogo tu.
When you're standing up and standing up to God, and you believe in God, you will see that it just come a little bit.
Kitu ambayo itakuja zaidi inashuka chini, na wakati inashuka chini, unaona mkono wa Mungu unaonekana juu yetu tena, na baraka zinaonekana zaidi ya hiyo.
Something will come big, it come down. When it comes down, you see the hand of God and the blessing shows you.
Ndio maana nasema iko nguvu katika maisha ya mwanadamu.
That's why I say it's hard in the life of a human.
Usipokuwa na kiu ya kulisikia neno la Mungu,
If you don't have the aim to hear the word of God, it's a problem.
iko shida. Ndio maana wakati unaishi na mtu ambaye hapendi kusikia neno la Mungu, omba kila leo katika maisha yako,
That's why you live with people who don't want to hear the word of God. Pray each day in your life.
funga kwa ajili yake, sababu tuliumbwa.
Fast for them.
Kuna mtu anakuwa mdhaifu
We're mad, some people are lazy.
na mwingine wewe unamnyangua na mtoa mahali alipo anasimama.
And you lift them and bring them where you are.
Na wakati mnakuwa mkisaidiana hivyo, utaweza kuona maisha kama tuko nayo leo.
And when you help each other, you see the life you have today.
Kuna wakati mimi nakuwa najiuliza mimi mwenyewe,
There's sometimes I ask myself,
mimi nakuwa nasema maana yake tu na nishakuwa tu mchungaji tu.
I say, oh, so I became a pastor just like that.
Naangalia picha ambayo ilikuwa nyuma,
I see back.
naangalia vitu ambavyo nilivyovipitia, na mimi naangalia leo, mimi nakuwa kama prisonnier.
I see things that I went through. And I become like a prisoner.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inafika wakati mimi nasema sasa, Bwana ulinibariki, hii kole naingia hapa hivi.
I say, God, you bless me.
Leo mimi nakuwa nini? Mimi nakuwa mchungaji.
Today I'm a pastor.
Lakini nasikia somewhere roho inasema
But sometimes they had to tell me no.
Lakini hiyo kitu iko shingoni na kamata na kukakasa pale vile.
Something holding the neck said no.
Kisha najisikia kwa nini niko hivi?
And I feel, why am I like this?
Kwa nini siwezi fanya hivi?
Why can't I do this?
Nilikuwa rahisi kufanya hivi.
It was easy for me to do this.
Nilikuwa nafanya kitu kwa ambacho nakitaka.
I wanted to do anything and I did it.
Lakini nakuwa kama mfungwa.
But today I become like a prisoner.
Na kweli ni mfungwa, sikudanganya na kuambia ni kweli.
For sure is a prison.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Nikakuya kushukuru.
And I thank Him.
Nikasema kumbi Mungu aliruhusu ile ipite ya zamani.
I thank God because that passed.
Wakati ile inapita, hii wakati mpya inakuya, inabidi nilipe ile ambayo ilikuwa huko mbele.
When it passed, when the new one comes, I have to pay for the past one.
Bwana tusaidie.
And the Lord help us.
Kila kitu ambacho unakifanya hapa chini ya jua lazima utalipa.
Everything you do here, you pay.
Ukipanda mema utavuna mema.
If you plant good, you get good.
Ukipenda mabaya lazima utavuna mabaya.
You plant bad, you get bad.
Lakini neema ya Mungu iko juu ya maisha yetu.
The grace of God is upon our lives.
Ndio maana nakwambia ni neema kubwa katika maisha yetu kuona sisi tunaendelea kupiga hatua kwenda mbele.
That's why I tell you there's a big grace. To see us will continue.
Umuombee kila yeyote anaye akuwa penda kusikia neno la Mungu.
Pray for each one who wants to hear the word of God.
Tusiwachukie,
Don't be enemies from them.
lakini tujitahidi.
Get fights.
Unajua kuna neno ambalo Yesu alikuwa akisema miaka 1000 ambayo imepita,
It's something that God said back then.
na wakati alikuwa akisema neno hiyo,
And when he was saying that,
mpaka leo neno hiyo ilibaki katika Biblia.
it stays in the Bible.
Na hiyo neno haiko nini, haiko ukumbusho ama haiko kukututisha, ila itatokea.
And that was not a remembering, not to make us scared. What will happen?
Lakini maneno hiyo ambayo Yesu alisema miaka ambayo iliyopita huko, sisi tunaikamatia kama kawaida.
But those words that God said before, we just take it temporary.
Tulizaliwa tukasema dunia itaisha.
We're born and the world will finish.
Tukafundishiwa tukasema kila kitu chote kinakuwa na mwanzo na mwisho.
And the teacher that there's a beginning and the end.
Tukakomala katika maisha ambayo tuko nayo, tukasema Bwana, tutaendelea jinsi ilivyo leo tunafaa.
We grow up and we know God will help us and where we are.
Tukaziendea njia ambazo hazimpendezi Mungu.
We took the way we did not please God.
Lakini Biblia inatuambia, Yesu alisema hii yote itapita.
But the Bible is telling us, Jesus said, all this will pass.
Haiko kukutisha wewe, wala haiko ukumbusho, lakini kitu yenye itatokea ile inatusumbua sisi sote.
It not make you scared. Not to remember you. It's something that will happen. What's making us scared?
Ndio maana tunaendelea kuidharau neno ambayo alisema.
That's why we're not taking serious what he said.
Ndio maana tunaendelea kujua ya kwamba hakitatimilika.
That's why he's saying that it's not going to happen.
Lakini Biblia inakwambia wakati muda huo unafika, utaenda na nini?
But the Bible is saying, when that time comes, what are you going to go with? Amen.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
My beloved, the journey of heaven,
Yesu anakuja.
God is coming.
Yesu anakuja.
God is coming.
Tunalia kila leo miaka na elfu na elfu.
We cry each day, years and years.
Kwa imani yetu ndogo ambayo tuko nayo, tunasema tulianza kufundishwa siku gani Yesu atakuya, Yesu atakuya.
Our small faith, we say, Jesus coming, Jesus coming.
Wa baba yetu walikufa, waliamini, waliamini, lakini Yesu atakuya mpaka Yesu akukuja.
Our parents died, but Jesus didn't come.
Lakini usisahau ya kwamba Biblia ilisema kila kitu chote kitasimama mbele ya Mungu.
But don't forget that the Bible said, everything will stand up in front of God.
Ikuwe nini, utasimama na kutoa mambo yako peke yako.
It doesn't matter, but you're going to stand up and give your own reports.
Utaenda na nini ndugu yangu?
What are you going to go with?
Nitaenda na nini nisipojiandaa?
What are you going to go with?
Tusome kitabu ya Mathayo 24 3:7 mpaka 3:9. Inasema nini? Nitasoma. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Unasikia Biblia inatuambia nini?
Hear what the Bible is telling us.
Kitabu ya Mathayo inatuambia
The book of Matthew,
kama vile ilikuwa wakati wa Nuhu,
the way it was on Noah's time,
ndivyo hivyo itakuwa wakati ya Yesu kuja kwake kuchukua kanisa.
the same way it's going to be when God comes and take his church.
Sababu kwa muda ule
Because on that time,
tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunafanya vitu vyovyote.
we were doing everything.
Tulikuwa nafanya sherehe,
We were partying,
tulikuwa tunakula.
we were eating.
Kabla gharika haijaanguka,
Before the flood came,
vitu yote vilikuwa vikifanyika.
everything was happening.
Si tunaolewa siku kwa siku,
We go married each day.
tunafanya sherehe kila siku,
We party each day.
tunafanya kazi kila siku.
You work each day.
Lakini neno natuambia tufanye na kazi pamoja na Yesu.
But the Lord is telling us, let's walk with Jesus Christ.
Kila kitu chote ambacho tunakifanya tukifanye na Yesu,
Everything we are doing, let's do it with Jesus Christ.
sababu iko mlangoni.
Because he's on the door.
Kama vile ilikuwa wakati wa Nuhu.
The way was on Noah's time.
Nuhu alikuwa akiambia watu, anasema, ndugu zangu, Biblia inasema hivi, Bwana ananiambia hivi, mvua itanyesha na sisi wote tutakufa.
Noah was telling people, say, my friend, the Bible is saying this. God is telling me this. There's going to be a big rain. And all of us will die.
Vitu ambavyo tunavyoviendea havifai katika maisha yetu bila Yesu.
Everything that we do doesn't exist in our life without Jesus Christ. Amen.
Hiyo wakati wa Nuhu watu walicheka tu.
At that time, at Noah's time, people were just laughing.
Alimwambia jenga safina.
He told him to build an ark,
Nuhu akaanza kujenga safina.
and Noah built it.
Alipojenga, anaambia watu, ndugu zangu, mvua inakuja na dunia hii ambayo tuko ndani inaenda kumalizika karibu.
When he built it, he told his family, there's a big rain coming, and the one that we're in is going to finish. Come.
Wengine walimsaidia kujenga.
Some helped him to build it.
Nuhu, tuko na miaka ngapi hatuna mvua?
They said, no, we haven't getting rain for how many years?
Unachoka, acha msaidie.
Just tired, just help him.
Mwingine nakuya napiga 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 kana piga ngoma natoka naenda.
And some just came for temple time.
Wanakuambia wakati wa Nuhu zambi zilikuwa zimezidi, vitu vilikuwa vimepita kiasi, hali ya mwanadamu ilikuwa haimpendezi Mungu,
And Noah's time, there was too much sin. Things were going through bad. The human did not please God. Amen.
lakini watu hawakusikia.
But people did not listen.
Siku ya leo ambayo tunayoishi,
Today that we are living,
unaifikiria iko je kwa ajili ya maisha yako?
how do you think it is for your life?
Naifikiria je kwa ajili ya maisha yangu?
How it is for my life?
Sababu Biblia inatuambia siku ambazo hizi tunaziishi inakuwa siku mbaya kushinda hata wakati wa Sodoma na Gomora.
Because the Bible is telling us, the days that we live in is very bad. It's bad than the days of Sodom and Gomorrah.
Hii pumzi ambayo unaivuta siku ya leo, hii yenye unaivua kicha ya leo, nchi hii ambayo tunaikala hapo siku ya leo, dhambi zinazidi kushinda Sodoma na Gomora.
The breath that we have, the breath that you have, the country that we're living in, the sins are more than Sodom and Gomorrah's. Amen.
Tunaona kawaida,
Just take it normal.
lakini Biblia inatuambia wakati mtaona hivi vitu vinakuja, mjue kama mwana wa Adamu anakuja.
But the Bible is telling us, when you start seeing those things, you know, like the child of God is on the door.
Jua kama mwana wa Adamu anakuja, ukubali usikubali.
The child of God is on the door. Believe it, don't believe.
Maisha ambayo tunaishi siku ya leo,
The life that we're living today.
angalia sisi tunaishi katika nchi zinaendelea.
Look, we're living in developing countries.
Angalia leo maisha tunayaishi, teknolojia inaendelea leo kila leo, mtandao inaendelea kufanya kazi kila leo,
Look, the life that we're living. The technology is going on each day. Social media is going on each day.
wanaendelea kuumba sauti zetu ambazo haziko.
The building voices.
Leo unafika kwenye kompyuta, kompyuta inapata sauti yako.
You come on the computer and the computer get your voice.
Leo unafika kwenye kompyuta na kompyuta inasema kamata hii sura, nataka ufanye robot inafanyana na hii.
You come on the computer and the computer build a robot.
Teknolojia zinaendelea,
Technology is going on,
lakini Unaifikiria tunaenda wapi?
Where are we going?
Ndoa za wanaume kwa wanaume zinafanyika,
Men are getting married to each other.
wanawake kwa wanawake.
Women, they're getting married.
Leo mwanaume anaanza enda kununua robot, unamfanya mke wako nyumbani.
A man is going to buy a robot and become his wife.
Mwanamke hivyo hivyo, nina pesa zangu, naenda unakamata robot unabeba nyumbani.
A woman marry a robot.
Dhambi zinaendelea kuzunguruka kila leo usiku na mchana.
Things are displaying each day.
Ingia kwenye mtandao utaona.
Go on social media to see
Unafikiria tunaenda wapi?
where are we going.
Biblia inatuambia niliumba mke na mume.
The Bible told that men and woman and wife.
Lakini leo kanisa linakuambia mume na mume.
But the church is today telling you woman, men and men. The Lord forgive us.
Tulizaliwa, tulikomaa, tuliona mambo kama hayo.
We are born. We grow up. Did you see those things?
Angalia watoto wetu wanaenda kwenye shule.
Look at our children, they go to school.
Watoto ambao tuko nao wanafundishwa vitu ambavyo havina maana.
They're teaching our children things that don't make sense.
Kila leo wanawafundisha hali ambayo sio mpendeza Mungu.
They're telling them things that are not pleasing God.
Kuna siri hapo.
Is there any secret there?
Watoto wetu wanaenda kwenye shule wanajua vitu mingi ambavyo sisi hatukuvijua.
Our children, they go to school, they know a lot of things that we didn't know.
Tulikomaa ndani ya Yesu, damu ya Yesu ilitutembeza.
We grow up in Christianity and the blood of Jesus us.
Lakini leo generation tuko nayo inaenda kuangamia.
But the generation that we have is going to fall.
Kisha unasema tuko tunaishi.
And you say we are living.
Kisha unasema tunaendelea.
And you say we are continuing.
Kisha utasema tuko tunaenjoy.
And you say we go enjoying.
Unaenjoy nini?
What are you enjoying?
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Biblia inatuambia wakati tunaanza ona vitu kama hivi, jua ya kwamba mwana wa Adamu anakuja.
The Bible is telling us, when you start seeing things like that, and then Jesus is on the door.
Ni muda wako na muda wangu kufanya nini?
It's your time and my time
Kusimama na Yesu.
to stand up with Jesus Christ.
Tuwe watu wa kuomba Mungu atusaidie, atupatie kiu na njaa ya neno lake.
Let's pray and ask God to help us. May He give us the something that hungriness of His word.
Ni hiyo peke yake itatusaidia.
The only one which will help us.
Ni hiyo peke yake ndiyo itaonekana kwa ajili ya maisha yetu.
The only one who can help our lives.
Hiyo peke yake ndiyo itatuokoa pamoja na watoto wetu.
The only one who can save us.
Tusipofanya hivyo, mambo ni hatari kwa ajili ya maisha yetu.
If you don't do that, things are very dangerous for our lives. Hallelujah.
Walivyokuwa wakila na kunywa, wakiona na wakuoa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina.
When they were eating and drinking, getting married, until that day when Noah
Safina yetu ambayo tunayo siku ya leo ni nini?
the ark that we have today,
Ni saa hii basi tunakutana kusikia neno la Mungu.
it's here where we gather and hear the word of God.
Hapa ndiyo safina yetu, sababu tunaendelea kusikia neno la Mungu.
This is our ark. We go hear the word of God.
Ni hapa ndiyo Roho wa Mungu atatusaidia.
It's here the heart of God will help us.
Tunapokutanana kusikia neno la Mungu, ndiyo mkono wa Mungu utatusaidia, na hiyo ndio itasaidia familia yako.
When the hand of God is going to help us. And that's what's going to help your families.
Wakati wa Nuhu walikuwa wajue kama gharika itakuwa.
Noah's time, they didn't know there's a big flood.
Na sisi siku ya leo, ndugu yangu, nakwambia muda ambao tuko nayo inaisha.
And as I'm telling you, the time that we have is ending.
Yesu atakuja.
Jesus is coming.
Atakuja kama hivyo hivyo mvua ilikuwa.
He will come the same way the flood was.
Lakini jua siku ile hakutakuwa kusema Bwana unipe chance nyingine.
But you know that day, they will say, God, give me another chance.
Itakuwa nyuma.
It will be late. Hallelujah.
Ukikufa na dhambi siku ya leo, jua kama njia yako inaenda huko huko.
If you die with sins today, you know where you're going.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ukisikia kitabu ya Luka inatuambia nini?
The book of Luke is telling us,
Basi jiangalieni mioyoni yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile itawajia ghafla kama mtego Kama mtego unasavyo. Bwana tuhurumie.
Amen.
Unasikia kisi Biblia inatuambia tusidanganyike na vitu ambavyo tuko navyo, vitu ambavyo tunaviendea ni tamaa ya mwili yetu na tutuma.
Hear what the Bible tells us. We end with the thing that we have. The thing that we have it's just the body's
Yes, unatembea hivyo, lakini uangalie kitu kwa thamani katika maisha yetu, tusije tukakamate kama mtego, siku iko ianguke, tukutane katika hali tusiyokuwa nayo mapenzi ya Mungu.
Jesus I'm this. But look, something important in our life. So we cannot take it as a flesh. When he fell down, and found us in the way that we don't want to find him.
Kwa kuwa ndivyo itakavyokuwa watu wote wakaao juu ya uso wa dunia.
It's the way the people are going to live.
Wanakuambia sisi tunaishi katika uso wa dunia, sisi wote hakutakuwa baba, hakutakuwa mama, inangojewa mtego.
They are living in the front of there won't be a father, there won't be a mother.
Hiyo mtego ambayo utayokamatiwa ndio itakuja kujua wewe unaenda wapi.
When the flesh comes, then you know you're going to go.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Lakini ukisikia mstari wa 36 inasema nini? Basi kesheni nyinyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Bwana tusaidie.
Amen.
Kitu moja natuambia ni mimi na wewe kukesha, kuwe tuombe.
Something telling us, it's for me and you to pray. Let's pray.
Ambia Mungu akupatie kiu ya njaa ya neno lake.
Tell God to give you the sustenance of His word.
Muda kila leo nakuwa nakwambia saa moja mbili ambayo unaisikia neno la Mungu haipiti bure.
Each day I tell you, one hour doesn't go for nothing.
Ile muda ndio itakuokoa.
That time will help you.
Wakati vile viko chini vinatoka, vinataka kukamata kama mtego, sababu kuna kitu iliingia ndani yako.
When there's a thing I want to take you as a flesh, because there's something entered inside you.
Mungu atakusaidia.
And the Lord will help you.
Ile yote itatendeka na tupitia sisi wanadamu wote,
Everything will happen. It will happen to all of us.
tutakuwaje?
How it's going to be?
Kuna njia moja itatusaidia katika maisha yetu peke yake,
There's only one way to help us.
na inatoka katika kitabu ya Waefeso 6:10 na 12. Inasema nini? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kila leo unakuwa nakwambia ndugu yangu,
Each day I tell you,
vita ambavyo tunakuwa navyo haiko vita vya damu na nyama.
the word I have is not for blood and flesh.
Nilikufundisha nikakwambia, mwili hii ilitoka udongoni na itarudi udongoni, lakini nafsi hii ambayo Mungu alitia ndani yetu ndiyo itairithi ufalme wa milele.
I told you, body came from the dust. Go back to the dust. But the spirit of God has put inside us, that's what's going to go to heaven.
Na shetani ni roho, kila leo nakwambia, na Mungu naye ni roho, na kuna pepo wabaya ambao wanazunguka kila leo.
And devil is a heart. And God is spirit. This bad spirit goes around.
Vita ambayo tuko nayo mimi na wewe haviko vya kupigana sisi, lakini vya roho.
The word I have you and I is not for us, but spirits.
Usipokuwa kiroho utajua vita ambayo uko nayo.
If you're not spiritual, how are you going to know the word that you have?
Usiposikia neno la Mungu utajua.
If you don't hear the word of God, how can you know?
Vaeni silaha za Bwana.
Where
Tujikinge na nini? Tujikinge na muovu, sababu vita ambayo tuko navyo ni vya kiroho.
let us protect ourselves from the evil. Because the word is coming is a spiritual one.
Na wakati unamwambia Bwana unisaidie, unitie kiroho, Bwana atakusaidia, vita utaipigana vizuri,
And when you tell God to help you to be spiritual, the Lord will help you. The word I have, you're going to fight is really good.
na utajua ya kwamba ambayo tunayoyafanya
And you know what you're doing?
itapita siku moja, lakini kuna maisha ambayo tunaenda kuona huko juu.
It will pass one day. But it's the life you're going to see in heaven.
Pepo wanazunguka kila leo usiku na mchana,
The spirit is going around each day and night.
lakini wakati unavaa silaha
But when you have that weapon,
Tutajua kuishinda.
You will know how to conquer it.
Silaha yetu ni kumwomba Mungu.
Our weapon is to pray to God.
Silaha yetu ni kukutana kusikia neno la Mungu.
Our weapon is to hear the word of God.
Sababu siku moja hii neno tuko nayo, ndugu yangu, nakwambia tutaitafuta.
Because one day it will end.
Imagine uende ufariki tu, kisha uende tu na neema ilikuwa.
Imagine just dying like that and the grace was there.
Basi unafikiria wewe ni mzuri ama mimi ni mzuri kwa yule aliyefariki hapa?
Do you think that I'm handsome than those one who died?
Kuna kitu ilinitisha katika kufa.
There's something that gets scared in death.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu Shekina
I remember the servant of God, Shekinah.
alikuwa anasimama kwa hii madhabahu.
He was standing up on the altar.
Tukafika tukaongea mambo moja ya kiroho.
We talk about spiritual life.
Akaniambia, mchungaji, vita iko kubwa, lakini omba utashinda.
He told me, Pastor, there's a big war, but just pray. You conquer it.
Ambia watoto wajikaze kuomba Mungu.
Tell the children to pray.
Ambia watoto wakuwe na kiu na njaa ya neno lake.
Tell the children to have the thirstiness of the word.
Nikamuuliza mchungaji, nikamwambia ndio mtumishi wa Mungu Shekina, ndio kazi iko,
I say, yes, servant of God. There's a big work.
tutapambana namna gani?
How are we going to fight?
Umoja ni nguvu. Unajua neno aliniambia,
You know what he told me?
unaposimama pigana vita mchungaji,
When you stand up and pray and fight the war,
sababu kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
each person will take their own loads.
Bali tuendelee kuombeana,
Let's continue praying for one another
tuangalie tunaweza kufikia wapi.
and see what we can go.
Siku moja alifika nyumbani, tuko tunaongea na mama pale, tulikuwa tuko tunaongea na yeye.
He came at home when we were talking with Mama.
Unaona neno la Mungu ni kitu ya thamani.
The word of God is very important.
Lakini haikupita muda kidogo,
But the time didn't come.
aliyoniachia na kuniambia niliisikia.
What he gave me, I had it.
Pambana, pigana bila kuchoka.
Fight without getting tired.
Hiyo hiyo na wewe nakwambia pigana bila kuchoka.
That way you, I'm telling you, fight without getting tired.
Haina maana wewe ufanikiwe familia yako ibakie.
Doesn't mean you fight and your family is there.
Haina maana mimi nifanikiwe vitu wengine wabaki nyuma.
Don't need to be blessed and other people are left there.
Sababu maisha tuko nayo hii inaenda kuisha.
Because the life that we have is going to end.
Prophet Shekina kupita mwezi mzima, hatukumaliza mwezi,
After 1 month,
alimaliza safari.
he finished his journey.
Nikasema Mungu ni mwema.
I said, God is great.
Mungu anakuwa na shabaha yake katika maisha.
God have his will in each person.
Mungu iko na shabaha katika maisha yako.
God have a purpose in your life.
Simama katika kuomba.
Just stand up in prayers.
Ambia Mungu akupe tu kiu ya njaa ya neno lake.
Just tell him to give the thirstiness of his word.
Na kuambia utaona mkono wa Mungu.
You will see his hand.
Haujue siku wala saa.
You don't know the time.
Naweza toka hapa kesho nasikia oh, mchungaji alipumzika.
I may leave here and say, oh, the pastor have gone.
Kama sikuwa tayari nitakuwa nani?
If I wasn't ready, then what I'm going to be?
Siku ya leo njoo yetu.
Today is ours.
Kila leo nakwambia leo njoo yako.
Today is yours.
Na hii yako ya leo uitumikishe siku ya leo.
And today use it.
Sababu kesho haujui.
You don't know about tomorrow.
Haujui nini itatokea kesho.
You don't know what's going to happen tomorrow.
Ni kwako kupiganisha siku ya leo ili kesho yako ikuwe vizuri.
It's for you to fight today. So tomorrow can be better. Amen, amen.
Kitabu ya Pita 5:8 inatuambia nini? Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba anaguruma, huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Unasikia kitabu ya Petro ya kwanza 5:8 inatuambia nini?
In the book of Peter is telling us,
Muwe na kiasi na kukesha.
take the time to pray.
Kwa nini Biblia inatuambia tukuwe na kiasi na kukesha?
What the Bible is telling us that
Ni kusema Mungu alijua ya kwamba kuna vitu vingine tunaviendea tusivipitie sana.
it Means there's something we're going to go through.
Rizika na jinsi ulivyo, angalia unachokifanya ukisimamie nacho na uendelee kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba hunguruma,
Be happy with how you are. Look what you're doing and just and continue praying. Because they were there to fight, turning around,
huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
looking for somebody to eat.
Hapa hakuna mtu mwenye shetani atameza hapa.
And nobody devil eats in Jesus' name.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu mwenye shetani atameza hapa, sababu tunapata siri, tukeshe na kuomba.
There's no one devil eats. Because we have a secret. Let's keep on praying.
Hiyo ndiyo silaha tu.
That's our weapon.
Unapotoka hapa unaenda nyumbani, enda ifanyia kazi.
When you leave here, you go home. Work for it.
Hiyo tatizo ambayo inatokea kila leo katika maisha yako hautaiona tena, na itatokea, atajua jinsi ya kufanya nini yake.
The problem that comes today in your life, you won't see. And if it comes, God will fight for it.
Hiyo shida ambayo uko naipitia inaenda kuisha.
The problem you're going through, you're going to finish.
Simama katika kukesha, tia kiasi, mwambie Mungu, hapa ni step naishia hapa.
Just stand up in prayer. Put effort. And tell God, I'm done here.
Wewe tangulia katika maisha yako.
Just continue in my life.
Unaposimama na hiyo,
When you stand up with that,
kila kitu yoyote ambayo shetani ataiandaa kwa ajili ya maisha yetu
everything the devil planned for our lives, he won't conquer.
hataiweza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Zaburi inatuambia nini? Naenda kumalizia neno langu ya siku ya leo. Kitabu ya Zaburi inasema nini? Zaburi 143 na mstari wa 10 inasema nini? Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Unasikia kilio chetu ambacho tunayo katika maisha yetu.
You hear our cries each day in our lives.
Wakati unapolia unaona mambo inakuwa inakushinda.
When you cry and things come hard,
Wakati unaangalia hali inakuwa ambayo haiendeke.
when you see things are not going on,
Kimbia katika kitabu ya Zaburi 143.
run that book,
Soma mstari wa 10, nasema hivi.
read the word 10.
Ee Mungu wangu, ambia Mungu akufundishe kuyatenda mapenzi yake.
You say, tell God, and He teach you to do His will.
Kufanya mapenzi ya Mungu inatushinda.
To do the will of God is hard for us.
Kufanya hiyo ambayo Mungu anapenda tufanye inatushinda.
To do what God wants us to do is hard.
Siku ya leo ni muda ambayo Mungu ameiandaa.
Today God has planned it.
Endelea kufanya mapenzi ya Mungu.
Continue doing His will.
Utajitahidi, hautafika mara moja, lakini wakati unapiga hatua, Bwana hata kuachilia.
Fight and you won't just come here. When you decide, God won't leave you.
Fanya mapenzi ya Mungu,
Do His will
mwambie Mungu akusaidie.
and tell Him to help you.
Na wakati unamwomba, mwambie wewe ndiye Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine.
And when you pray, you say, you're the only God. There's no one like you.
Na endelee kuongoza katika nchi hii,
And continue to direct this country.
nchi ambayo tunayo. Napenda kuambia ndugu yangu, tunafika mwisho, na wanasema heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.
This country that we have, by the end. It's better the beginning than the end.
Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.
It's better to have a good end at the beginning.
Ambia Mungu akurudishe mahali utasimama.
Tell God to bring you, you can stand up.
Ambia Mungu akuonekanie katika maisha yake,
Tell God to show Himself in your life.
sababu maisha yetu hii ni ya muda tu, karibuni inaenda kuisha.
Because this life that we have is temporary. Soon it will end.
Niamini nisiamini,
Believe or don't believe,
Bwana anakuja.
Jesus is coming.
Maisha ambayo tunaishi
The life that we're living
inakuwa kelele machoni pa Mungu.
is just noise in front of God's eyes.
Ni kwetu kuamua siku ya leo, tusije tukakamatwa mtego,
It's for us to decide today so we cannot get the flesh.
ili tukue wakati hiyo ya Nuhu ilivyokuwa.
So we can be the way Noah's time was.
Hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu,
We don't know a day or time that Jesus will come.
lakini pamoja na yeye na Roho Mtakatifu tutaendelea kuona mapenzi yake.
But with Him and the Holy Spirit, will continue seeing His will.
Mungu atubariki.
May the Lord help us.
Simama ombe Mungu.
Stand up and pray.
Simama kwa kumheshimu, ombe Mungu.
Stand up and pray.
Mwambie Mungu, angalie mahali ulisikia udhaifu, narudia.
And tell God where you feel like you're lazy.
Akusimamishe tena.
May he stand up with you again.
Tuombe. Ni wewe unajua mahitaji yako, ipatie Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa neno lako la siku ya leo, unatukumbusha tena, e Bwana, sio kutuogopesha, sio kututisha, lakini tunajua haya yote hayana budi kutokea. Bwana, zaidi yote tusaidie, utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, ili wakati utakapokuja kuchukua kanisa ukutane watoto wako, sote tuko tayari tukulaki, e Bwana. Asante kwa yote ulitenda kwa ajili ya maisha yetu. Bariki baba aliye hapa, bariki mama aliye hapa, bariki watoto wote walio hapa, bariki vijana wote walio hapa, tubariki sisi sote ambao tunaendelea kupiga hatua kuisikia neno lako. Bwana, ututendee mema. Ni wewe msaidizi wetu na ni wewe msaada wetu peke yake. Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu. Amen.